Serikali ya Ujerumani imeelezea kuridhishwa kwake na hatua zinazochukuliwa na serikali mpya ya Tanzania katika kukabiliana na ukwepaji kodi nchini, kutokana na ilichosema zoezi hilo litasaidia nchi wahisani kujikita zaidi katika kushughulikia masuala ya kijamii kama vile maji, afya, elimu pamoja na miundombinu.
Is over. Yesterday, Mr. President called upon to Tanzanian to join together, to forget those issues happened during election, to come together and build the nation. What's your comment on this, especially on political parties?
Mkuu wa masuala ya Afrika wa Ujerumani kusini mwa jangwa la Sahara, George Smith, ambaye pia ni balozi, ameiambia Channel 10 katika mahojiano maalum yaliyojikita katika kutaka kufahamu msimamo wa serikali ya Ujerumani kuhusiana na utendaji kazi wa serikali mpya mpaka sasa. Balozi Smith amesema nchi yake imefurahishwa na hatua inayochukuliwa na serikali na amesema kuwa serikali isiyokusanya kodi na kupambana na rushwa za aina mbalimbali haiwezi kuhudumia wananchi wake na kwamba kitendo hicho ni muhimu kwa kuwa kodi ni chanzo cha mapato cha serikali husika.
Many people have very high expectations from the government. The government should provide services such as health, roads, infrastructure, security. And how can a government provide those services if they don't have the means to do so? So it's a vicious circle. And people say we're not paying taxes because we don't get any services. But you have to break that cycle. And I think once it's broken, it's a great potential there.